Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So, like in the past four tutorials in this playlist of probabilities, we were talking about binomial distributions. So I said, let me create one video for some cool examples in this concept of binomial distributions. Let's see example one. Let's see if it's cool. It says a bag consists of 10 balls, each marked with one of the digits 0 to 9. So you have a bag with balls and afu zile balls zina namba kama zile balls za kwenye pool table. So ball ya kwanza ina namba 0, hivyo hivyo mpaka ball ya mwisho na namba 9. So if four balls are drawn successively with replacement, mtu anachukua mpira wa kwanza anarudisha, mpira wa pili anarudisha, mpira wa tatu anarudisha. What is the probability that none is marked with the digit 0? So the probability that none of the ball is marked with the digit 0 kwa sababu ya with replacement. So nasema with replacement, the probability, kumbuka kuna mipira 10 ndani, si ndio? So this is the number of sample space. Alafu mpira mmoja tu ndo una number 0, Maana mipira 9 haina number 0. So this is a number of events. So this now probability is a probability that ukiokota mpira mmoja is not marked with the digit 0. Sa, kwa sababu ya hii with replacement, this probability will remain the same each time. Kasema four balls are drawn successfully. Each time a ball is drawn. So each time a ball is drawn, hiyo ndo tunaita experiment au trial. So how many times the ball are drawn? 4. So this is the number of trials. Ni nini? Ni 4. The fact kwamba the probability of success remains the same in each trial and we have a finite number of trials, this means this is a binomial distribution. All right. So anasema if 4 balls are drawn successfully with replacement from the bag, what is the probability that none is marked with the digit 0? So kwa sababu amesema none, kwa hiyo out of the 4, all of them, they are not marked with the digit 0. So our tunatafutaga probability ya x sasa na x. So our x ni 4. Kwa sababu miongoni mwa hizi nne tunataka zote nne ziwe hazina hii digit 0. So our formula here says ni n combination x, okay, p power x and then q power n minus x. So we don't have q, eh? So q now is just 1 minus p. Kwa hiyo q ni 1 ambayo ni 1 minus 9 over 10, ambayo ni 1 over nini? Over 10. So hapo sasa if we use the formula now, the probability that none of the balls drawn is marked with the digit 4 itakuwa ni 4 combination 4 times 9 over 10 power 4 times 1 over 10 power 4 minus 4 ambayo ni 0. So 4 combination 4 ni 1. Kwa hiyo tunabaki na 9 over 10 power 4. 4 minus 4 ni 0, 1 over 10 power 0 ni nini? 1. Kwa hiyo tunabaki tu na 9 over 10 yote power 4. So what's the probability now? Probability that none of the balls drawn is marked with the digit 0 itakuwa sasa na 0.6561. Hiyo, this is example 1. So cool. Now let's see example 2. Example 2 anasema on a multiple choice examination with 3 possible answers for each of the 5 questions. So kuna maswali matano. Hii swali la kwanza afu na lina 3 possible, sawa, eh? Hivi multiple choice, unajua multiple choice, eh? Kama hivyo, lakini maswali sasa yako matano. So 5 questions, so it means 3 4 5. Imeshia mbili tu. Okay, 3 possible answers. What is the probability that a candidate, mtahiniwa, will get 4 or more correct answers by just guessing the... So the probability kwamba sasa maswali yako matano, kila swali jamaa atafanya.
The probability kwamba atapata swali moja, hiyo ndo probability of success in a single trial. So multiple choice ziko tatu, so a number of sample space ni tatu, jibu ni moja. Kwa probability kwamba atapata swali kwenye atapata swali moja ni hii 1 over 3. And this probability is the same kwenye maswali yote matano. Okay? It's the same in all the five questions. Alafu sasa the probability kwamba atakosa swali sasa maana ni 1 minus p. So this one is 1 minus 1 over 3. So the probability that he won't get a question is 2 over 3. So each question is a trial. So we have 5 questions. So n is what? 5. Anasema what is the probability that a candidate will get 4 more questions? Kwa nataka tutafute probability x manake greater or equal to nini? To 4. Kwa hiyo hii sasa kwa sababu maswali yako matano, maana itakuwa ni probability ya x sawa na 4 jumlisha probability ya x sawa na 5. So this is what we are going to do here. Sasa our formula inasemaje? Our formula inasema probability ya x sawa na x ndogo ni n combination x p power x alafu q power n minus x. So this is a binomial distribution again, okay? Kwa sababu you can see that p is the same for all 5 questions, eh? And the number of trials is what? Is fixed. And we have only two outcomes in all the questions, either amepata au amekosa. So tunakumbuka zile key characteristics of a binomial distribution. So the key characteristics of a binomial distribution satisfy, ndio maana tunatumia hii formula hapa. Sasa let's do it now. Kwa hiyo sasa hii probability x is greater or equal to 4 itakuwa sasa na probability x sawa na 4 jumlisha probability x sawa na 5. Kwa hiyo hii sasa kwa kutumia ile formula n yetu ni 5, so it's 5 combination 4, p ni 1 over 3, power x ni 4, alafu q ni 2 over 3, 5 minus 4. Jumlisha hapa sasa ni 5 combination 5, so here we have 1 over 3 power 5 and then 2 over 3 power 5 minus 0. Yeah. So 5 combination 4 ni 5, 1 over 3 power 4 ni 1 over 81, 5 minus 4 ni 1, kwa hiyo ni times 2 over 3. So hii hapa 5 combination 5, hapa ni jumlisha, sorry. Hapa ni jumlisha. 5 combination 5 ni 1, 1 over 3 power 5 ni hivi. Okay, hapa ni 5 minus 5, sorry. Jeez. Ehe, n minus x, so x is 5, n is 5 also, tuliona. So 2 power 3, 5 minus 5 ni 0, 2 power 3 power 0 ni 1. So 5 times 2 ni 10, 81 times 3 ni 243, 1 times 1 times 1, hii hapa. So the probability kwamba according to ile swali x is greater or equal to 4 itakuwa ni sawa na 11 over 243. Yeah, so the question here hapa sema 4 or more. So the probability that a candidate will get 4 or more correct answers ndo hii nini? 11 over 243. This is example 2. Let's see now example 3. Example 3 ni huyu anasema, assuming that 20% of the population of a city are literate, so that the chance of an individual being literate is 1 over 5. So population ya watu asilimia 20, 1 over 5 wanajua kusoma na kuandika. Now there are 100 investigators, kila 100 investigator anachukua watu 10 to see whether they are literate. How many investigators will you expect to report 3 or less were literate? So this is a binomial distribution. The probability kwamba individual mmoja akichukuliwa ni literate ni hii hapa, si ndio? Kwa hiyo probability ya kwamba individual mmoja Anayechaguliwa sio literate, maana ni 1 minus 1 over 5 ambayo ni 4 over 5. So kila individual mmoja unayemchukua na kuuliza kama ni literate au literate, hiyo ni trial moja au experiment moja. So ama investigator atachukua individual 10. So the number of trials ni nini? 10. Sasa anasema 3, how many investigators would you expect to report 3 or less were literate? Kwa hiyo hapa tunatafuta probability ya hivi less or equal to 3. Kwa hiyo hii sasa itakuwa ni sawa na probability ya 0, 1, kwa sababu hatuna less than 0, 2 na finally 3. So this is what we are looking for. Sasa this is a binomial distribution. You can see for every individual picked, the probability that he is literate in 1 over 5. So the probability stays the same in all trials. Alafu the number of trials ni fixed there, ni 10. Alafu there are only two outcomes, either the individual is literate or illiterate. So sisi tunajua kwamba probability sasa tusema ni n combination x p power x alafu q power n minus x. So kwa sababu tunatafuta huyu, make ni tusema ni 0 jumlisha hivi jumlisha hivi afu jumlisha tena hivi. Kwa hiyo for 0 sasa n tusema ni 10, kwa hiyo 10 combination 0, p ni 1 over 5, probability kwamba ni literate power 0, alafu 4 over 5 power 10, manake 10 minus 0 ni 10. Jumlisha hapa itakuwa ni 10 combination 1, so it's 1 over 5 power 1, alafu 4 over 5, 4 over 5, 10 minus 1 ni 9. Jumlisha here we're going to have 10 combination 2, so it's 1 over 5 squared, alafu 4 over 5 power 9. And finally making 10 combination 3, so it's 1 over 5 cube, alafu 4 over 5. Samani hapa ni 10 minus 2 n minus x, 10 minus 2 8 8, alafu 4 over 5, 10 minus 3 ni 7. So huyu hapa jamaa sasa atakuwa ni sasa na nini? We can use a calculator there. Hii ya kwanza hii ni 0.107, hii ya pili ni 0.268 approximately. Hii ya tatu hii ni 0.302 na hii ya mwisho ni 0.201. Just use your calculator. So the probability that x is less than 3 maana ni huyu 878. Kwa miongoni mwa wale 10 ambao investigator anawauliza are you literate or not literate, probability kwamba chini ya 3 watakuwa ni illiterate, I mean watakuwa ni literate ni hii hapa. Sawa eh? Ehe. Kwa hiyo probability kwamba among those 10 less than 3 will be literate ndo hii 0.878. Sasa swali nasemaje? Swali nasema how many investigators will you expect to report 3 or less were literate? Eh? Kwa hiyo just times 100 hii hapa, you're gonna get 87.8. So haiwezekani namba ya investigators ikawa decimal, lazima iwe real, eti real, samani, lazima iwe integer kama hivi. So how many investigators? Jibu ni 88 nini investigators. So this question, example 3, let's see example 4 now. Example 4 ni huyu anasema the probability of a shooter hitting a target is 2 over 3. How many minimum number of times must she fire so that the probability of hitting the target at least once is more than 90?
Kwa hiyo huyu jamaa ni wale watu wanaolenga shabaha. So analenga shabaha mara ya kwanza, ya pili, etc. Haja specify how many number of times. Amesema probability kwamba akilenga anapata ni 2 over 3. Maana hii probability itabaki the same every time ana shoot. Kwa hiyo probability kwamba atakosa japo hatujapewa is very simple, itakuwa ni 1 minus p ambayo ni 1 minus 2 over 3 ambayo ni 1 over 3. So the number of times ana shoot ndo number of experiments au trial hatujapewa. Yeye anachotaka ni kwamba find n if the probability of hitting the target at least once, kwamba probability of hitting the target at least once ndio hii x is greater or equal to 1 is more than 90%. Okay, ambayo 90% ni sawa tu na useme 09. Kwa hiyo tafuta n kama huyu is greater or equal to 0.9. So this is a question to find n. So hii hapa probability kwamba x is greater or equal to 1 ni sasa tuna mtu aseme 1 minus probability kwamba x is equal to 0, kwa sababu chini ya huyu yuko huyu peke yake, alafu wengine wote wako juu. Kwa hiyo ni hivi, alafu sum of all probabilities ni 1, sawa? Sum of all of them ni 1. Kwa hiyo ni hivi. So swali nataka hivi, si ndio? Swali nataka tutafute n if this one is greater or equal to 0.9. Maana swali pia nataka tutafute n if 1 minus huyu is greater or equal to nini? To 9. So si tunajua sasa kwamba huyu ni sasa na n combination x p power x alafu q power n minus x. Kwa hiyo itakuwa ni 1 minus n ndo tunaitafuta combination 0 n combination 0 alafu p ni 2 over 3 amepata 0 ameshoot hit the target, alafu itakuwa ni n minus 0. So this one should be greater or equal to 9. So 1 minus n combination 0 ni 1, 2 over 3 power 0 pia ni 1, afu hii ni 1 over 3 power n. Samani sana. I'm really being very quick here and stuff. Hii hapa ni 0.9. 0.9. I'm so sorry about that. Kwa hiyo it's greater or equal to 0.9. So hii manake 1 minus 1 over 3 power n should be greater or equal to 0.9. So we find n there. So 1 minus 1 over 3 power n should be greater or equal to 0.9. So what does this mean? This means that 1 minus 0.9 should be greater or equal to 1 over 3 power n. Okay, so hii ni 0.1 should be greater or equal to 1 over 3 power n. Naomba niandike kwamba kama hivi 1 over 3 power n should be greater, I mean less or equal, samani, should be less or equal to 0.1. Sawa, huyu simemleta yeah, ndio hivyo. Okay, so we find n here. So I think I'm going to use a graph here. Yeah, so to use a graph here, let me draw a graph. Here I'm going to draw a graph of y ni sawasawa na 1 over 3 power x, ndio? So tutaangalia hii graph ya 1 over 3 power x wapi inakuwa less or equal to 0.1 eh? So let's draw it. So inabidi tutafute value ya 0.1 hapa. So 0.1. So you can see ni 1. Sasa tunataka y iwe 0.1. Hii ni 0.5. Sisi tunataka y iwe 0.1. Hii ni 0.2, no. Sisi tunataka y iwe 0.1. Let me see there. Kwa hiyo hii ni 0.1, tuone itashika graph yetu wapi. Kwa hiyo huu ndo mstari wetu, tunauona, ufuatilie maana hizi numbers sijui zita disappear, no, hazi disappear. So hivyo Hivyo. So tuende tu faster like this. Ah, tushaifika. So 0.1 hii hapa. Yes, kwa hiyo hapa kwenye 2.0 ngapi ngapi sijui ndo kwa hiyo y anasema should be less or equal to 0.1. So you can see the graph is less or equal to 0.1 kuanzia hapa kwenye 2.09 kwenda hivi, si ndio? Kwa hiyo sasa hapa jibu letu ni hili, ni n is greater or equal to 2.09. So alikuwa anasema find the minimum number of times, si ndio? Sasa number of trials haziwezi kaa na decimal hivi, sawa? Zinabidi ziwe discrete like 1 2 3. So hatuwezi kusema 2 kwa sababu hii 2.09 is greater than 2. Kwa hiyo manake sisi tutasema 3. So the minimum number of time, number of times, si ndio? Jibu itakuwa ni ngapi? 3. Okay? You cannot say 2.09 kwa sababu amesema n is greater or equal, kwa hiyo chukua namba kubwa kuliko hii ambayo ni integer, au ambayo ni discrete, ambayo ndo hii 3. So this is the answer of example 4. Let me say see you in the next tutorial.